Bana, kundi la Weusi tunafahamu waliweza kuachia ngoma yao ambayo inaenda kwa jina la Humu Tu, na ni moja kati ya kazi ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa recently kuna moja kati ya kitu ambacho kimetokea kutoka kwa moja kati ya wachekeshaji stand up comedian, hapa namzungumzia Kipotoshi, ambaye imeonekana kulalamika sana na kuwashutumu kundi la Weusi kwamba wameweza kuiba wimbo wake na Mzee Shayo. Mzee Shayo pia tunafahamu naye ni stand up comedian ambaye mwanzo alikuwa cheka tu, lakini sasa hivi tunaona anafanya mambo yake binafsi, lakini pia tunafahamu yupo pale kwenye Watu Baki ambao ni miongoni mwa watu walikuwa cheka tu na kina Koi Mzungu. Sasa tunamfahamu Kipotoshi ambaye ameweza kufanya kazi pia na MC Lud. Sasa ameweza kuzungumza idea ya wimbo ama wimbo wake wa Umu Tu ama Humu Tu kwamba ni kazi yake na Mzee Shayo ambaye ni moja kati ya washikaji ambao ni sio Mzee Shayo by the way, ni jina la ki comedian ama la kazi, lakini ana jina lake. Sasa Kipotoshi hapa ameeleza kama unavyosikia ama utaisikia hii, nitakuachia sauti hapo. Kipotoshi ameeleza kwamba Humu Tu ni kazi yake na Mzee Shayo, na ameeleza kwamba yeye na Mzee Shayo watawasilisha malalamiko ya BASATA kudai haki. Amesema na waheshimu sana Weusi, lakini lazima haki itendeke, tukutane BASATA. Sasa hii hapa ndo sauti ya Kipotoshi wakati akizungumza juu ya swala hilo. Msikilize Kipotoshi.
Hii taarifa kama Weusi wananifuatilia au wanasikia watu wao wa karibu watawapa taarifa kwamba wajue tu ngoma yetu sisi wametuibia ya Humu Tu, ambayo wao wameiachia tayari, na sisi kwa sababu wametuibia ngoma yetu, tukienda BASATA tukimaliza jambo letu tutaachia ngoma yetu basi. Na tuna ngoma mbili mimi na Mzee Shayo, Maharage na Humu Tu. Yaani chorus ni vile vile, sema wao wamechange kidogo tu kwa sababu Rodize na sauti kubwa. Tena huyu ndo alikuwa amekaa karibu yetu, huyu Rodize huyu huyu. Yeye mimi nilikuwa namheshimu sana huyu brother, lakini yeye ameona kama sisi anatuchukulia kawaida. Kwa hiyo nimeongea hapa, lakini kinachofuata mimi na hisi tutafikishana huko Mabasata huko. Kwa hiyo kuanzia kesho Jumatatu inshallah nitamwambia Mzee Shayo tuende huko, kwa sababu Mzee Shayo mwenyewe amelalamika sana, kwa sababu yeye ndo anawaheshimu nahisi zaidi kuliko hata mimi. Mimi nimetoka Mbeya, wao wametoka Arusha huko. Kwa hiyo haina shida, ngoma yao simetoka poa. Tutakutana BASATA, na BASATA sisi wanatujua vizuri, tutaenda pale tutaongea nao, wao ndo wataamua ngoma ni ya nani, nani alimuibia mwenzie. Kwa hiyo Weusi kwa ujumla, mimi sijapenda kabisa hiyo ngoma yenu ya Humu Tu kuiachia bila kutushirikisha sisi ambao tulitoa idea, mimi na Mzee Shayo kwa makodi. Lakini fresh malipo ni hapa hapa da.